Hello, kama kawaida tunakutana katika mwendelezo wa mafunzo ya Adobe Photoshop. Leo hii tutaenda kujifunza ni jinsi gani ya kusave picha ili iwe na quality ile ile pindi unapoposti katika mitandao ya kijamii. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare kwa wale marafiki ambao unahisi inaweza ikawa ina msaada kwao. Twenzetu. Yes, kama tulivyowasiliana kwamba leo tutaenda kujifunza ni jinsi gani ya kuweza kusave picha ili iwe katika quality ile ile uliyosevia pindi unapoposti katika mitandao ya kijamii. Bila kupoteza muda, tunaenda moja kwa moja katika file, export, export as.
Purchase your tracks today.
Setting kama unavyoweza kuziona zipo kama hivi unavyoona. Utaziacha kama zilivyo. Muda mwingine hapa huwa inakuwepo PNG, lakini hapa inapaswa kuwa JPEG ambao ni hii hapa. Lakini pia hapa utashuka mpaka kwenye shapa hapa. Hapa kila kitu utakiacha kama kilivyo, uta export.
Purchase your tracks today.
Ukisha export utachoose wapi ambako picha yako ungependa iwepo. Mimi ningependa iwepo katika desktop, ndivyo nitaisave. Nitaisave hapa, inaonyesha jina kama lilikuwepo, kwa hiyo nitaandika jina jingine alafu nitasave.
Purchase your tracks today.
Baada ya kusave, kama unavyoweza kuona, nikirudi katika desktop nitakuja kuikuta picha yangu ambayo ni hii hapa. Hii picha nitakaposave, nitakapoituma katika Instagram, katika Facebook, quality yake itakuwa ni ile ile. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare kwa wale watu ambao unahisi inaweza ikawa ina msaada mkubwa kwao.
Purchase your tracks today.